Kulizuka kizaazaa mjini Kakamega jana jioni baada ya Angeline Omina, mzazi wa mmoja wa mabinti watatu kwenye kisa cha pacha Sharon na Melon pamoja na Mevies Imbaya. Bi Omina alizua fujo akitaka kumchukua bintiye Mevies kwa lazima, licha ya familia hizo mbili kukubaliana awali kuhusu mwelekeo watakaochukua.
Arifiwa kuwa mabinti hao watatu pacha Sharon na Melon pamoja na Mevies Imbaya walikuwa njiani kuelekea katika afisi ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliyealika familia hizo mbili, lakini ghafla Angeline Omina, mama mzazi wa Mevies Imbaya, akatokea na maafisa wa polisi kutaka kumchukua mwanawe kwa lazima. Ni kisa kilichowalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kumzuilia Angeline pamoja na mabinti hao watatu katika kituo cha polisi cha Kakamega.
Scenes were created where the three girls felt that they were being traumatized more than they had been traumatized before. They ran to the security for their safety. When they resurfaced, we put them together, the three girls, because they are crying that they should be living as three sisters, not twin sisters as it has been anticipated.
Wanne hao wanatarajiwa kuachiliwa hii leo, huku kamanda wa polisi akiwataka jamaa na marafiki wa familia hizo kuwapa muda mzuri kukubali matokeo ya msimbo jeni, yani DNA, na kupata mwelekeo wa jinsi watakavyoishi. Bado haijabainika ni kwa nini Omina alitaka kumchukua bintiye kwa lazima, licha ya kuwa mazungumzo yanaendelea baina ya familia hizo mbili ya kutafuta kitendawili cha kuishi kwa utengano au kwa pamoja. Hadi jana jioni, wasichana hao watatu walikuwa wakiishi na Rosemary Onyango kijijini Furfaro katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, baada ya kusafiri wote siku chache baada ya matokeo ya msimbo jeni. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.